Swali letu la mwisho kwa leo linaulizwa na Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi, mbunge wa Viti Maalum, linaelekezwa kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Yeye anauliza, je, ni kwa nini serikali isikae na wadau wa elimu ili kupanga ada elekezi kwa wenye shule binafsi? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na naibu waziri katika wizara hii Mheshimiwa William Tate Olenasha anajibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua na kuthamini mchango wa sekta binafsi katika maendeleo ya elimu nchini, ambapo hadi sasa jumla ya shule za msingi 1432 kati ya shule 17,583 zinamilikiwa na sekta binafsi. Aidha, jumla ya shule za sekondari 1250 kati ya shule 4885 zinamilikiwa na sekta binafsi. Serikali inatambua utofauti wa viwango vya ada kati ya shule za umma na shule binafsi. Vile vile, serikali inatambua utofauti wa viwango hivyo kati ya shule moja na nyingine za binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haitajihusisha na upangaji wa ada kwa shule binafsi, bali itaendelea kusimamia viwango vya ubora, taratibu, kanuni na sheria za uendeshaji wa shule zote nchini. Lengo la serikali ni kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu bora kwa manufaa yao na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na tofauti ya viwango vya ada na huduma zitolewazo kwenye shule binafsi, nitoe ushauri kwa wazazi kuchagua shule kulingana na uwezo wao wa kulipa ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza kwa watoto na hata kwa wamiliki wa shule hizo.
Pamoja na kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa elimu bure, lakini kwa kuwa serikali imesema wazi na inaonyesha wazi kwamba mjadala na shule na watu wenye shule binafsi kuweza kupunguza hizi ada umekuwa bado, na kwa kuwa baadhi ya shule za msingi za binafsi zimekuwa na mtindo wa kuwarundikia watoto wadogo maswali kutoka 100 mpaka 1200 kuja kufanya nyumbani, hali ambayo inawafanya watoto wengine waogope kwenda shule hajamaliza homework, na watoto wengine wafanyiwe kazi hizo na wadada wasaidizi wa nyumbani. Je, serikali inatoa tamko gani kwa walimu ambao hawatumii njia za ufundishaji zinazofuata misingi ya kazi ya ualimu na matokeo yake watoto wanafundishwa na watu wasiokuwa na taaluma ya ualimu? Swali la pili, kwa kuwa wazazi wengi wamepeleka watoto katika shule binafsi kwa malengo mbalimbali, lengo kubwa lingine lilikuwa ni kuandaa watoto wao kwa vizuri kuweza kufanya vizuri katika masomo ya sekondari na chuo kikuu. Lakini wazazi wa mkoa wa Dar es Salaam wamepata sitofahamu juu ya hatima ya watoto wao kukosa mikopo ya kusomea vyuo vikuu wakati maisha yanakupanda na kushuka. Je, serikali inawaambia nini wazazi wanaosomesha watoto wao katika shule binafsi?
Kuhusiana na swali lake la kwanza kuhusu kutoridhika kwake na namna baadhi ya walimu wa shule za binafsi wanavyoendesha mambo yao, naomba tu nisisitize kwamba pamoja na kwamba shule ni za binafsi, mitaala, sheria, kanuni na miongozo ni ya umma. Kwa hiyo hata kama tukitoa ruhusa wamiliki wa shule binafsi waweze kuendesha shule, lakini ni lazima wafuate taratibu, sheria na sera iliyopo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kutumia mfumo mpya ambao tumeuleta wa udhibiti ubora, ambao kimsingi kila mtu sasa ni mdhibiti ubora kuanzia kamati zile au bodi za shule, lakini vile vile shule zenyewe, tunategemea kwamba mapungufu yoyote ambayo yatatokea yatashughulikiwa na wadhibiti ubora ili kanuni zilizopo ziweze kufuatwa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la serikali la kuingia kwenye mchakato wa kuja na bodi ya kitaaluma ya walimu ni kuhakikisha kwamba walimu wanaofundisha kwenye shule zote, ikiwa ni pamoja na shule za binafsi, ni wale tu ambao watakuwa wana viwango vinavyohitajika, lakini ni walimu ambao watakuwa wameandikishwa. Kwa hiyo tutakuja na mswada, tunategemea katika mwaka huu Ili kuhakikisha kwamba mwalimu yeyote ambaye atafundisha katika shule ni yule tu ambaye amethibitika kwamba amehitimu na ana ubora unaohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swali lake la pili kuhusu wasiwasi wa wazazi wa wanafunzi ambao wamesoma katika shule za binafsi kupata mikopo ya kwenda katika elimu ya juu, naomba niendelee kuweka wazi jambo ambalo tumekuwa tukizungumza. Bajeti ya mikopo kwa ajili ya wanafunzi wanaoenda vyuo vya elimu ya juu kwa mwaka ni shilingi bilioni 427. Wakati wanafunzi ambao tunategemea kuomba kwa mwaka ni kama 70,000. Mwaka huu wa fedha unaoisha tuliweza kuwachukua wanafunzi 30,000. Na kwa mwaka unaokuja tunategemea kuongeza wanafunzi idadi hiyo kufikia wanafunzi 40,000. Sasa katika mahali au katika hali ambayo fedha iliyopo inaweza kuwachukua wanafunzi tu kiasi fulani, ni lazima tufanye uchaguzi. Uchaguzi wetu utaangalia uwezo wa wazazi kulipa. Kwa hiyo mwanafunzi aliyemaliza shule binafsi, aliyesoma katika shule binafsi, inachukuliwa moja kwa moja kwamba ana uwezo wa kulipa chuo kikuu. Mfano mzuri tu ni kwamba shule nyingi za ada inafika mpaka hata kuna zingine zinafika mpaka milioni 30, na zingine unakuta hata ya chini kabisa labda ni milioni 1,500,000. Lakini karo Dar es Salaam kwenye baadhi ya masomo ni mpaka shilingi milioni 1, Mzumbe ni milioni 1,300,000. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba wale watoto ambao hawana uwezo kabisa tuwape nafasi kwanza kabla hatuja wachukua wale ambao historia yao inaonyesha kwamba wana uwezo wa kulipa. Hata hivyo, kama itadhihirika kwamba kuna ambaye alipata msaada wa kulipiwa shule za binafsi katika ngazi ya primary na sekondari, tunahitaji tu ushahidi, lakini vinginevyo naye atapata ufadhili.